Imani yangu ni kwamba na Wanabukombe kwa ujio wako leo watatendewa mema. Ndugu zangu Wanabukombe, ninyi mnafahamu wilaya yetu ya Bukombe toka mwanzo wa kusambaza umeme tulikuwa tujawahi kupata mradi mkubwa wa umeme toka uhuru. Ilianza REA awamu ya kwanza, sisi hatukupata kitu. Ikaja REA awamu ya pili, sisi hatukupata kitu. REA awamu ya tatu ilivyoingia, waziri wa nishati wakati huo ikiwa Wizara ya Nishati na Madini, yeye akiwa naibu waziri wakati huo, yeye ndo aliyesimamia ugawaji wa vijiji, akatupatia vijiji 70. Kwa imani kubwa chini ya Dr. Kalemani, wananchi wa Bukombe, majibu yenu ya umeme yamepata majawabu leo.
Kuja kuwaona wananchi wa Bukombe kwa sababu tunatambua Mheshimiwa Rais wetu ametuelekeza, ilani ya chama imetuelekeza kupeleka umeme kwa Watanzania. Magufuli oye! Awali ya kwanza, ndugu zangu wananchi wa Bukombe, naomba niwafikishie salamu za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimia sawa na Igurwa. Magufuli oye! La pili, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kunialika na kuniomba kwa mara nyingine tena kuja hapa Igurwa kufuatilia masuala ya umeme. Mheshimiwa mbunge, hongera sana na Mungu akubariki sana. Wananchi wako unawatendea haki. Pili, nataka nikupongeze tena ndugu zangu wananchi. Mheshimiwa Biteko anafanya kazi kubwa, kata wabunge na mawaziri anaosumbua kwenye swala la umeme, na ndio maana tulimpa vijiji mpaka vikapitiliza kwa sababu ya usumbufu wake, ili muondoe. Na mimi leo nimekuja kuondoa hapa, sitaki kusikia tena Mheshimiwa Waziri, sitaki kusikia kero ya hapa tena, nitasikia kwingine nako nitapofuatilia. Lakini maeneo ya mkandarasi, ameniambia mkandarasi atamaliza vijiji vyote mwezi Desemba mwaka huu. Tunampima, tunamratibu. Wananchi wote ambako kazi zinafanywa na mkandarasi, ambako nguzo zimeshaanza kwenda, ni waombe mlipie. Katika jimbo la Bukombe vijiji vyote viko kwenye mpango, hakuna kijiji ambacho hakiko kwenye mpango. Kwa ni matarajio yetu mwezi Desemba mwaka huu vijiji vyote vitakuwa vimefikiwa na umeme, lakini haina maana wananchi wote watakuwa wameunganishwa na umeme, kwa sababu kuunganishwa na umeme inategemea na wewe utayari wako. Unapolipia ndio unaunganishwa umeme. Kwa hiyo niwaombe wananchi, msirudi nyuma, lipa 27,000 na wala sio zaidi ya hapo. Fanya wiring, pata umeme. Na leo nimesikitika sana wakati naingia hapa, nilikuwa namuuliza Mheshimiwa DC, mbona hizi nyumba hizi ndogo ndogo hazina umeme? Za hapa hazina umeme kwa nini? Wakati kuna chombo hiki kiumeta hiki. Mheshimiwa mbunge aliviomba hivi. Kwanza mkandarasi, hivi umegawa vingapi? Sogea hapa bana. Umegawa vingapi hivi? Wananchi mmefahamu hivi? Kuna kesi kubwa sana hapa. Yaani nyumba kama ile inasubiri nini umeme? Chumba kimoja na sebule. Mimi ndugu zangu wananchi navitoa hadharani. Kama wanavificha navitoa hadharani. Na ole wako ndugu yangu ukaacha kuvigawa tena bure. Na ole wako. Niombe sana. Hivi vyombo ndugu zangu wananchi wa Igurwa, kama una nyumba moja ina chumba na sebule, gharama ya wiring ya nini? Mheshimiwa Dr. Biteko kaniomba hivi, viko 250 mpewe bure. Ina maana mheshimiwa mbunge wenu na mheshimiwa rais wamewaupishia gharama ya 200,000 mpaka 300,000 kila mmoja wenu. Nimekuja kazini. Kwa yako maelekezo machache sana. Maelekezo ya kwanza, meneja TANESCO na mkandarasi. Kwanza, meneja wa TANESCO makao makuu, sijaridhishwa na utendaji kazi wa meneja wa wilaya. Naagiza muweke pembeni sasa hivi. Hayuko kazini hapo sasa hivi.
Wiki mbili zilizopita nilikuwa kwenye ziara kufanya mkutano na wananchi, na malalamiko makubwa yalikuwa ni haya ya umeme, na inaonekana kulikuwa na uzembe kidogo kwa viongozi hasa walioko hapa wa maeneo haya, hawakusimamia uhamasishaji juu ya jambo hili. Kwa hiyo na mimi baada ya ule mkutano niliwahakikishia wananchi waliokuwepo kwamba baada ya mkutano huu nitawasiliana na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mbunge atawasiliana na mheshimiwa waziri. Sasa mimi ninafurahi kwa sababu wananchi wameona kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mfupi ikiahidi inakuja kutimiza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Shukuru sana mheshimiwa waziri, nimshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu kwa kuharakisha kulitekeleza hili jambo kwa haraka. Matumaini makubwa ambayo wamewapa wananchi hawa, basi sasa ni matumaini ambayo kwa kweli wakilala wakiamka wataendelea kuamini yale ambayo Chama cha Mapinduzi kiliahidi kwao katika swala hili la umeme.